Siku kadhaa zilizopita, picha ya mwanaume mmoja akiwa amembeba mtoto mdogo huku pembeni yake kukiwa na mwanamke ilianza kusambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikisindikizwa na maneno kwamba mwanaume huyo alikuwa amemuua mwanamke anayeonekana kwenye picha hiyo kisha naye kujiua, huku chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Muda mfupi baadaye zikaanza kusambaa sauti za mwanaume aliyejirekodi voice note kwa kutumia simu akielezea jinsi alivyokuwa ametendewa unyanyasaji wa kimapenzi kwa mwanamke wake kumsaliti mara kwa mara. Ikaelezwa kwamba sauti hizo ni za mwanaume aliyekuwa akionekana kwenye picha ya awali na aliyekuwa akimlalamikia ni mwanamke anayeonekana naye kwenye picha hiyo. Gumzo likawa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kabla hilo halijatulia, ikaanza kusambaa sauti ya mwanamke aliyekuwa akizungumza kwenye simu na mwanaume wakionyesha kuwa ni wapenzi. Sauti hiyo ikaelezwa kwamba ni ya mwanamke anayeonekana kwenye ile picha, na hapo alikuwa akizungumza na mwanaume mwingine tofauti na yule anayeonekana naye kwenye picha ya pamoja. Baada ya kukusanya picha pamoja na sauti hizo, Global TV iliamua kuchimba kwa undani kuhusu sakata hilo na kujua ni nini hasa kilichotokea mpaka kusababisha tukio hilo kuwa gumzo kubwa, na ufuatao ni ufafanuzi wa kina wa tukio hilo. Global TV imebaini kwamba ni kweli mwanaume anayeonekana kwenye picha hiyo aliyetambuliwa kwa jina moja la Jerome, ambaye kitaaluma alikuwa ni mwalimu wa sekondari, japo hakuwa amepata ajira serikalini, lakini amewahi kufundisha jijini Tanga. Alimuua kwa kumnyonga mchumba wake kwa wivu wa kimapenzi, kisha naye kujinyonga. Tukio hilo limetokea Julai 25 mwaka huu katika nyumba moja ya kulala wageni iliyopo Sumbawanga mjini mkoani Rukwa, ambapo baada ya kufanya tukio hilo alitoroka kuelekea Katavi ambapo naye alienda kujiua kwa kujinyonga. Mwanamke aliyeuawa ambaye ndiye anayeonekana kwenye picha hiyo ametambulika kwa jina la Lucy Mshoma, ambaye kitaaluma ni mhandisi aliyekuwa ameajiriwa mkoani Katavi. Na huu ni ufafanuzi jinsi tukio lilivyokuwa. Sandri Kimalila ni meneja wa nyumba hiyo ya kulala wageni ambayo ndiyo mahali tukio hilo lilipotokea, ambapo amezungumza na Global TV na kukiri kwamba ni kweli tukio hilo lilitokea katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Akizungumzia tukio hilo, ameeleza kwamba wawili hao walifika kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni na wakati wanawasili walikuwa katika hali ya kawaida na hakuna yeyote ambaye alihisi kuna tukio linakwenda kutokea usiku huo. Aidha, anazidi kueleza kwamba asubuhi ya siku iliyofuatia wahudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni walimtaarifu kuhusu tukio hilo, naye akawasiliana na polisi, na walipoingia ndani ya chumba hicho waliukuta mwili wa Lucy ukiwa kitandani akiwa tayari ameaga dunia.
Kwenye loji hiyo walikaa kwa siku ngapi?
Na ilikuwa ni usiku mmoja.
Ni usiku mmoja. Waliingia kwa pamoja au kila mmoja aliingia kivyake?
Waliingia wote pamoja ila kutoka tofauti.
Aha, na walivyoingia waliingia kwenye mazingira gani? Pengine walionyesha labda Mazuri wakiwa na furaha.
Mazuri kabisa.
Na kwenye kutoka akaanza kutoka mwanaume. Mwili mliukuta kwenye mazingira gani kwa wale wafanyakazi ambao baada ya kupata taarifa kuingia chumbani walikuta mwili kwenye mazingira gani?
Mimi nilipopewa taarifa nikaenda kuripoti polisi. Tukaja na polisi tukakuta mwili umelala kwa kitandani.
Ulikuwa na majeraha yoyote katika hali tu ya kawaida ya kuangalia?
Wala walikuwa safi.
Na
Maybe wao wanajua, maana walitutoa nje. Sasa kilichoendelea tujui.
Kuna purukushani yoyote au vurugu ambayo mliweza kuisikia kabla ya tukio hilo kutokea?
Niliuliza mhudumu asema hapana.
Mhudumu amesema hapana. Sawa, basi nikushukuru sana, asante kwa ushirikiano wako.
Global TV pia imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi Teopista Malia, ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa ufafanuzi ufuatao.
Ni kwamba ni mtu na mchumba wake, kama sio mtu, maana wengine anasema mchumba, wengine anasema mke. Waliingia kwenye hiyo hoteli ya Ikuu, lakini baadaye asubuhi, wakati hao wafanyakazi wa hoteli wakifanya usafi, ndo wakagundua kwamba huyo mwanaume hayupo na huyo mwanamke amekwisha fariki. Kwa hiyo ndo wakatoa taarifa polisi, tukafika tukachukua mwili kwa ajili ya uchunguzi.
Na baada ya uchunguzi mligundua mwili umeathirika katika maeneo gani na pengine chanzo ambacho kimepelekea tukio hilo ni kipi hasa?
Kwa sababu wote wawili wamefariki, hatukupata maelezo ya mtu yoyote kuelezea kwamba sababu ni nini, kama walikuwa na ugomvi au hawana, kwa sababu baada ya huyo bwana kufanya hilo tukio na yeye akajinyonga huko Katavi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna mshtakiwa, muuaji kafa. Kwa hiyo kesi hapo huwa inakuwa imeishia hapo, isipokuwa sasa ni utoaji wa elimu, tuendelee kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na watu wanapokuwa na magomvi hayo wasipelekee kwenda kuuana. Wanasema ukiwa na dukuduku ongea na wenzako upate ushauri. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu mauaji mengi ukiangalia yanatokana na masuala ya mapenzi na migogoro ya familia. Kama hilo inawezekana kulikuwa na mgogoro kati yao. Ndio.
Kwa kumalizia, kamanda, kumekuwa na voice note ambazo zinasambaa zikidaiwa kwamba ni za mwanaume ambaye yeye anadaiwa kutekeleza tukio hilo na kufariki, akielezea mambo kadhaa ambayo amekuwa akifanyiwa na huyo dada ambaye inasemekana ni mwanamke wake au ni mpenzi wake. Na hizo voice note umepata, zimekufikia au?
Zimetufikia, lakini sasa uthibitisho ni lazima ufanyike kuthibitisha kwamba je, kweli ni yeye huyo ambaye alikuwa anaongea, kwa sababu ushahidi kama huo ni lazima itafute wataalamu wa sauti waseme kwamba ni yeye alikuwa anafanya hilo, na hilo lingefanyika endapo sasa kungekuwa na kesi, lakini kesha kufa.
Mwanaume aliyefanya mauaji hayo Jerome, baada ya kumuua Lucy na kutorokea Katavi kabla hajachukua uamuzi wa yeye pia kujinyonga, inadaiwa alijirekodi sauti kwenye simu yake akieleza kilichomfanya akachukua uamuzi huo. Global TV nazo sauti hizo, na hapa anasikika akieleza kilichomsukuma kufanya ukatili huo ambao ni kinyume cha sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa alichokilalamikia mwanaume huyo kabla ya kujinyonga ni kwamba mchumba wake huyo alikuwa akisaliti penzi lao kwa kutoka na wanaume wengine, akiwemo mmoja aliyemtaja kwa jina la Deus na mwingine aliyemtaja kwa jina la Teddy.
Siku napanga kuondoka jana, sema twende tukamsalimie baba, alikuwa amelazwa Muhimbili, amerudi. Kaambia sawa. Tukatoka tukaenda mpaka kwa babake. Jioni pale tukafika tukamsalimia, tukatoka. Bahati mbaya nyumba alikuwa anakaa pale ikawa imefungwa, funguo hazipo, baadhi ya funguo ya vyumba hazipo, kwa hiyo ikashindikana kulala pale, ikabidi tukalale lodge. Tukaenda kulala lodge sasa. Usiku hapo tumefika, kaenda kanunua chakula, tumekula, tunalala. Tumeoga, tunalala. Nikamwambia mimi usingizi sina kabisa. Sasa hiyo saa 5 akachukua simu yangu, anachezea chezea. Nikamwambia wewe mbona ulali? Nikamwambia usingizi hamna. Sekeseke ndo likaanzia hapo. Wewe mwanaume ni mjinga sana. Una mawazo sana, mawazo ya kijinga. Yaani hapo unaniwazia mimi labda sijui nilikuwa nimepanga kuja kuna mwanaume sijui nini nini, kwa sababu mwanzo sikukutaarifu lakini nimekutaarifu tu ghafla sijui nini nini.
Kwa hiyo unawaza mambo ya kijinga jinga. Nikamwambia hapana, mbona mimi siwazi hivyo? Wewe una akili za kitoto sana. Wewe ni mtoto, una mambo ya kisichana. Na ndio maana Deus ananiambiaga. Karudi habari ya Deus kaingia hapa. Deus ananiambiaga una mambo ya kike. Anakushangaa, wewe ni mwanaume gani? Una mambo ya kike sana. Unafuatilia fuatilia sana mwanamke wako. Una wivu sana na mwanamke wako. Haya ni mambo ya kike. Tuliza akili hiyo. Ambia Lucy, mbona unanikashifu hivyo alafu tena unanikashifu kwa kupitia mtu ambaye lina nini? Akanambia mimi saa hizi nawasiliana na Deus vizuri tu. Na tumerudi upya. Tena yupo hapa hapa. Yuko hapa hapa Sumbawanga, sababu tulikuwa tumeenda babake yuko Sumbawanga. Yuko hapa hapa Sumbawanga. Siku yoyote muda wowote nikihitaji kuonana naye mimi namuona. Na yeye ameshaniomba nionane naye. Ni swala tu na mimi kuamua siku gani na siku gani naenda. Kwa hiyo huwezi tena kunizuia. Wakati yuko Bukoba ilikuwa ni ngumu. Saa hizi huwezi kunizuia. Kaambia Lucy, maneno gani hayo? Lucy akawa mkali. Wewe, kaambia shida, Lucy, mimi ndo nakosa usingizi. Wewe inakuuma nini? Wewe ni mjinga sana, una mawazo ya kitoto. Una akili ya kitoto, hujakuwa. Huna mipango. Mimi nampenda sana Deus, namkubali sana Deus. Kwa sababu gani? Ana mawazo ya kikubwa, ana mipango mizuri, ana malengo mazuri. Angalia, ameshapandishwa cheo saa hizi, huku huku ni boss. Kwa hiyo nakuwa naye karibu, najua na mimi nitafaidi muda sio mrefu. Nitafaidi tu, nitapata kitengo, atanichukua, nifanye kazi pale. Nikamwambia, kwa hiyo Lucy, kumbe wewe huyu Deus target yako ni hiyo. Nikamwambia sio hiyo, wewe huna akili. Ai, ai, ai. Mimi hasira zikawa zinanizidi. Sababu kila muda ananiambia huna akili, akili za kitoto, huna mipango. Hasira zinanizidi. Hasira zinanizidi. Akanambia hata huyu Teddy, wewe umekuja kuniharibia mambo yangu. Mimi huyu nimeanza naye vizuri tu. Lengo langu mimi nipate TV. Nataka ninunue TV kubwa. Kwa hiyo nimeanza naye vizuri ili afanye nini? Ninunue TV kwake. Wewe unaweza kunipa mimi hata 500,000 ninunue TV. Yule ananipa TV ya 1.5 milioni. Mimi nampa 300,000 tu. Lakini unataka kuniharibia. Unataka kuniharibia na nakwambia weekend hii lazima nikalale naye. Ai. Sasa pale ndio tukaanza vurugu. Ambia kwamba weekend hii inayokuja lazima akalale na nani? Na Teddy ili apewe nini? TV. Hapo ndio tukaanza kukutana. Tukavutana, tukavutana, ugomvi, ugomvi. Hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile, hivi vile. Hapo palikuwa pameelekea kuelekea saa 11 na kitu. Tukavutana sana. Ugomvi hivi vile, hivi vile, hivi vile. Tukagombana sana, tukagombana sana. Kwa hiyo kimetokea kilichotokea.
Wawili hao wameacha mtoto mwenye umri wa miaka 4 na walikuwa kwenye mipango ya kufunga ndoa ambayo walitarajiwa kuifunga Agosti 15 mwaka huu. Mwili wa Lucy umepumzishwa katika nyumba yake ya milele Agosti 2 mwaka 2022 kijijini kwao huko Sumbawanga. Global TV inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na misiba hii. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Marehemu Lucia Nshoma alisoma kidato cha tano hadi kidato cha sita mwaka 2009 hadi 2011 katika shule ya sekondari Ruvu mkoani Dar es Salaam. Elimu ya chuo. Stashahada ya uhandisi majengo na umwagiliaji mwaka 2012 hadi mwaka 2015 katika chuo cha Arusha Teaching. Shahada ya kwanza ya uhandisi majengo mwaka 2015 hadi mwaka 2019 katika chuo cha Saiti Mwanza. Kazi. Lucia Nshoma aliajiriwa katika halmashauri ya Misenyi Kagera kama mhandisi wa miradi ya halmashauri mwaka 2020 hadi 2021.
Matukio ya wanandoa au watu waliopo kwenye uhusiano kufanyiana vitendo vya kikatili mpaka wengine kufikia kuuana kama ilivyotokea kwa Jerome na Lucy vinaonekana kushamiri katika jamii. Lakini washauri wa masuala ya saikolojia na uhusiano wa kimapenzi wanashauri wanandoa kutowekeana vinyongo ndani ya mioyo yao kunapotokea kutoelewana, badala yake watafute watu wa kuzungumza nao na kuwapa ushauri ili kumaliza tofauti kila zinapotokea. Kwa update zaidi mtazamaji, ni kusihi sana kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook.
Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Ana Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.